Kwa majina naitwa Germana Mwanandota, ni diwani viti maalum halmashauri ya Nsimbo, lakini natoka kata ya Mtapenda.
Karibu sana.
Asante sana.
Hali ya kisiasa kwenye kata yako ipoje?
Hali ya kisiasa kwenye kata yangu ni nzuri sana, na hiyo yote inatokana na miradi mingi ambayo tumetekeleza kwenye kata yangu. Kwenye kata yangu tumetekeleza miradi mingi sana. Kwanza tunamshukuru sana mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ametupa fedha nyingi sana kupitia sisi madiwani. Tunakwenda tunakaa na wananchi, tunaibua changamoto, tunamfikishia mheshimiwa mbunge, na mheshimiwa mbunge anazibeba anazipeleka bungeni, anamfikishia mheshimiwa rais. Hivyo tumeibua changamoto nyingi ambazo ni vikwazo kwa wananchi, na kwa 75% tumejitahidi kuzitatua. Tumepata pesa nyingi kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumepata zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali, lakini pia tumepata pesa nyingi sana kwa ajili ya kutengeneza barabara. Kuna barabara zingine toka ziumbwe hazijawahi kufunguka, lakini kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan tumefungua barabara, ikiwemo barabara kutoka Mpanda mjini kwenda Katumba. Barabara ile imefunguka, imejenga daraja kubwa zuri, usafiri ni mzuri, wafanyabiashara wanatoka Mpanda wanakwenda Katumba, wanatoka Katumba wanakwenda Mpanda. Kwa hiyo ni fursa kubwa ambayo hata sisi watu wa Mtapenda tumeipata pale. Biashara zetu zinakwenda vizuri kwa sababu barabara zimefunguka. Lakini pia tumejenga shule katika kitongoji cha Shelesi, shule ya milioni 200, kitu ambacho wananchi wa Shelesi walikuwa hawategemei kama wanaweza kupata shule kwenye kitongoji Lakini kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan ametupa pesa milioni 200, tumejenga shule ile.
Kwenye eneo lile.
Lakini pia kupitia mbunge wetu na saizi ametuongezea pesa nyingine ili tuongeze maeneo kwenye shule ile, tujenge nyumba za walimu.
Okay.
Lakini pia umeme saizi kwa kila nyumba, kila kitongoji kina umeme. Kwa hiyo hayo yote ni maendeleo ambayo yameletwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kata yetu ya Mtapenda. Kwa hiyo saizi watu wa Mtapenda hawana tofauti sana na watu wa Mpanda, kwa sababu kila kitu kipo. Hospitali ya wilaya ipo, watu wanatibiwa pale, wanaongezewa damu, wanalazwa, huduma nyingi zinapatikana pale. Lakini pia wanafunzi wetu wanasoma vizuri. Katika shule yetu ya sekondari ya Mtapenda saizi tunajenga jengo la utawala kupitia pesa za mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini ni vitu vingi ambavyo mama huyo amevifanya, kwa kweli tunampongeza sana, na si kata ya Mtapenda tu, ni kwa maana halmashauri nzima ya Nsimbo, lakini kwa mkoa wa Katavi na pia kwa nchi nzima. Amefanya vitu vizuri sana na maendeleo yapo makubwa ya kutosha, tunampongeza sana.
Okay. Umezungumzia mafanikio kwenye miradi umehitaji hapo. Labda kwenye suala zima la kiutendaji, utekelezaji wa ilani ya chama, utekelezaji wa miradi kwa mwaka 2024 ulikuwa ni mwaka wa aina gani kwa ninyi viongozi ambao mmepewa nafasi ya kuwakilisha wananchi wenu?
Kwa mwaka 2024 kwa kweli ni mwaka wa mfano. Mwaka 2024 mimi kwangu kwenye udiwani ulikuwa ni mwaka wa 9. Lakini katika miaka hiyo yote ya nyuma hatukuweza kuwa na mafanikio makubwa kama haya tuliyoyapata mwaka 2024. Mwaka 2024 tumepata mafanikio makubwa sana kama nilivyoweza kuyataja hapo nyuma. Ni tofauti sana na huko nyuma. Kwa hiyo tunasema tumefanya kazi kubwa sana katika mwaka 2024, na naamini kabisa serikali yetu inafanya vitu vizuri sana.
Kwa mwaka 2024 safi kabisa.
Safi kabisa.
Okay, kwa hiyo mambo yapo hivi. Unasema mambo yako bam bam.
Mambo mazuri.
Mambo kamseleleko.
Mambo yako bam bam.
Na mimi labda nikurudishe nyuma kabla hujasonga mbele. Umezungumzia utofauti ambao wa miaka mingine na mwaka 2024. Labda huu utofauti wa miaka mingine na mwaka 2024, utofauti umekuwa kwenye eneo gani na kwa nini kumekuwa na utofauti, na huu utofauti umeleta vipi maendeleo sasa kwa wananchi?
Asante. Utofauti huu umekuja kwenye maeneo mengi. Kama nilivyosema kwenye afya, Nsimbo kule afya tulikuwa tunasumbuka, mtu hataki kupungukiwa damu lazima aletwe Mpanda mjini, vipimo vikubwa kulikuwa hakuna, lazima mgonjwa asafirishwe kuleta Mpanda mjini. Lakini saa hizi wagonjwa wanapigwa x-ray, ultrasound, wanaongezewa damu, vipimo vingi tupo pale ambavyo vinamsaidia mwananchi kupunguza gharama ya kusafiri kutoka Nsimbo kwenda Mpanda mjini kwa ajili ya matibabu. Lakini pia shule Zipo kama nilivyosema, kuna shule ya Shelesi inawafikia moja kwa moja watoto ambao wa Shelesi muda mwingine walikuwa wanashindwa kusoma kwa sababu umbali wa kutoka kwao kwenda shuleni ulikuwa kuna kilomita kama 3 na zaidi kwenda shuleni. Kwa hiyo wanashindwa kusoma na wanashindwa kuvuka barabara. Lakini kwa mafanikio haya watoto wanasoma vizuri, wanavuka barabara na tunawajengea daraja la kutoka Kabatini kuja kusoma pale Shelesi. Kwa hiyo watoto wa Kabatini pale watasoma vizuri sana Shelesi bila wasiwasi. Lakini matibabu yanapatikana vizuri pale Nsimbo, na nawapongeza madaktari wa Nsimbo, wanafanya vizuri sana. Ukienda pale unapata huduma nzuri tena kwa wakati.
Lakini kunakuwa kuna uhaba wa wahudumu wa afya. Lakini pia kwenye mashule tunapambana sana, tunajenga madarasa kwa wingi, lakini kunakuwa kuna uhaba wa madawati, hasa katika kipindi hiki ambacho shule zinakwenda kufunguliwa, ndo hatari, tutashuhudia mambo mengi. Vipi kwenye maeneo kama hayo? Tumejidhatiti kweli kweli au bado tunaendelea kuungaunga mwana?
Katika maeneo hayo tumejizatiti kwa kiasi cha kutosha, kwa sababu mama yetu alipokuwa akileta pesa ya kujenga madarasa pia analeta na pesa ya madawati. Kwa hiyo madawati yapo ya kutosha, tuna uhakika watoto watakaa vizuri katika madarasa, na bado tunaendelea kusimamia na kutengeneza madawati mengine tuhakikishe hakuna watoto wanaobanana madarasani wala watoto wanaokaa chini. Lakini kwenye afya watu wanapata huduma vizuri, japo kweli watumishi sio wengi sana, lakini watu wanapata huduma vizuri, na mama yetu anaendelea kuajiri watumishi kwenye afya, kwenye elimu. Kwa hiyo naamini watumishi wataendelea kuwa wengi, lakini mpaka saa hizi huduma zinakwenda vizuri.
Kwa hiyo wananchi hawakutani na changamoto yoyote.
Hakuna changamoto kubwa yoyote inayowasumbua wananchi.
Okay. Vipi kuhusu maji? Yanapatikana kwa wingi kwenye eneo lako?
Kuhusu maji, kwa sasa hivi maeneo mengi yanapata maji, kwa sababu kwanza tuna maji ya mseleleko, maji ya Ikolongo yamekuja mpaka kijiji cha Mtapenda, lakini tuna maji ya visima virefu katika kijiji cha Isinde ambacho kina maji ya kisima kirefu na tunatumia mota anapanda kwa umeme. Kwa hiyo maji sio shida sana. Maji yapo shida kidogo kijiji cha Ikolongo na Ndurumo, lakini na kule pia wanatarajia kupata maji ya mseleleko ya kutoka Ikolongo sio muda mrefu. Kijiji cha Shelesi tuliko jenga shule napo pana shida kidogo ya maji, lakini juzi tulikwenda pale tukachukua changamoto hiyo na mheshimiwa mbunge ameahidi kwenda kuchimba pale kisima sio muda mrefu. Kwa hiyo changamoto ya maji naamini si muda mrefu itakuwa imekwisha.
Kwa maji sio shida zenu.
Sio shida sana, ni kidogo.
Ukisoma kwenye kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo, wanakuambia kwamba umeme umefika maeneo mengi kwa asilimia 99.9. Kwenye kata yako, umeme umewafikia wananchi wote au kuna baadhi ya wananchi ambao hawajafikiwa na umeme? Na kama hawajafikiwa na umeme, kwa nini?
Asante. Umeme umefika sehemu nyingi, lakini kuna vitongoji vichache ambavyo havijapata umeme. Na mpango wa serikali hii awamu hii ni kupeleka umeme kila kitongoji. Kwa hiyo tunaendelea kupeleka, si kwamba umeme hauendelei kwenda, tunaendelea kupeleka, tunahakikisha kila kitongoji kimefikiwa na kimepata umeme. Kwa mfano kitongoji hicho cha Shelesi hakina umeme, lakini kwa awamu hii kinapata umeme. Kitongoji cha Kamtambiki hakina umeme, awamu hii kinapata umeme. Lakini pia kuna vitongoji vingine Ndurumo na Ikolongo havijapata umeme, lakini viko kwenye mpango. Tunahakikisha kwa awamu hii vijiji vyote vitapata umeme na vitongoji pia.
Elewesha kweli umuhimu wa kuwa na kutumia umeme au ndo tunawaweka tu manguzo lakini bado hatuwaonyeshi umuhimu pia wa kusogeza majumbani?
Tunawaonyesha umuhimu wa kusogeza majumbani umeme, tunawaelimisha na tunawaambia faida za umeme, na kimsingi wanajitahidi sana kuvuta umeme. Ndio.
Okay.
Sawa, na labda pengine ni mikakati gani ambayo huwaga mnahakikisha kwa kila mwananchi anafuata yale matakwa, kwa mfano kwenye masuala haya ya umezungumzia kwenye masuala ya elimu, lakini pia masuala ya afya na masuala ya huduma za nishati. Ni mikakati ipi ambayo huwa mnaiweka na inaleta maendeleo kwa wananchi?
Mikakati mikubwa tunayotumia, kwanza tunakaa vikao, kwa sababu mambo mazuri yote hupatikana kwenye vikao. Tunakaa vikao, kisha tunashuka kwa wananchi, tunaweka mikutano ya hadhara, tunawaelimisha wananchi Juu ya faida ya hivyo vitu tunavyovifanya. Kwa mfano juu ya elimu, tunawaelimisha wapeleke watoto shule, kwa sababu mtoto akisoma unampa nafasi ya kufanya mambo makubwa ambayo hayaelewi na anapata elimu kubwa. Lakini pia watoto wakisoma baadaye ndio watakuwa viongozi wa baadaye. Lakini pia kwenye afya tunawaelimisha. Kwa mfano kuna watu wengine wanaokuta kule kwenye vitongoji, anakuwa anaumwa, anawaza kabisa kwamba mimi na hali ngumu, nikienda hospitali siwezi kutibiwa. Akionekana mtu ana hali ngumu hawezi kuwa na hela ya matibabu, anakwenda hospitali, anapata msamaha wa muda, anatibiwa, akishapona anakwenda kuendelea na ujenzi wa taifa. Kwa hiyo tunajitahidi kuwaelimisha watu wajue faida ya hivi vitu, wasiogope, kwa sababu hii ni mali yao, serikali imeleta kwa ajili yao.
Sawa, lakini pengine haujagusia kuhusiana na swala la ulinzi na usalama kwa wananchi, na hii pia ikoje?
Swala la ulinzi na usalama kwa wananchi lipo. Kwa mfano katika kata yangu kuna polisi jamii wa kata pale, lakini tunashirikiana sana na kituo cha polisi cha Nsimbo, lakini pia kuna ulinzi shirikishi wa sungusungu, kwa sababu matukio mengi yanatukia tukia ya wizi. Kwa hiyo tulishaanzisha ulinzi shirikishi wa sungusungu. Kuna jeshi la sungusungu wanakuwa wanalinda kwa ajili ya usalama wa wananchi na mali zao.
Ambayo ametekelezwa kwenye miradi mbalimbali. Tumetaja sekta ya afya, sekta ya elimu, lakini pia tumetaja miundombinu ya barabara. Mwaka 2025 leo unasikika ndani ya kipindi cha Kumekucha Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa. Tunatamani tuanze kufahamu mwaka 2025 kama diwani wa viti maalum umejipangaje katika utekelezaji wa miradi na ilani ya chama kwa mwaka huu? Karibu sana.
Asante. Mwaka 2025 tumejipanga kwanza kumalizia miradi yote ambayo tumeanzisha hatujakamilisha, lakini pia tumejipanga kwenda kuibua miradi kwa wananchi, kwa sababu miradi sisi tunaenda kuibua kwa wananchi, unaenda kuwauliza wananchi shida zao ni nini, kero zao ni nini, kisha wakituambia tunabeba, tunaenda kuzifanyia kazi, tunaenda kutekeleza ile miradi. Kwa hiyo tunawahakikishia kabisa miradi yote tutakayoibua tuna uhakika wa kuimaliza.
Okay. Sawa. Kwenye umesema kwamba unaenda kuibua kwa wananchi, yaani utaratibu utakuwaje katika uibuaji, kwamba tutakuwa tunapita eneo moja baada ya jingine au tayari ipo, kinachofuata sasa hivi ni utekelezaji tu?
Kuna miradi mingine ambayo ipo saizi inaendelea tu kwenye utekelezaji, ambayo tumekwisha ibua, lakini tunaendelea kuifanyia kazi, kuimalizia. Ndio maana nimesema tunakamilishia miradi ambayo tumeanzisha.
Mm.
Lakini pia kuna miradi mingine tumeshatembea kwa wananchi, tumefanya vikao, tumeibua, wananchi wametuambia shida zao, tutaendelea nazo.
Mm.
Lakini pia huwa tunaendelea kila baada ya miezi mitatu, tunakaa kwenye ODC, tunaibua miradi.
Okay.
Wenye vitu wa vijiji wanatuletea miradi walioibua kwenye vijiji vyao, tunajadili ODC, tunapanga bajeti, tunapeleka halmashauri, tukipeleka halmashauri zinaingizwa kwenye bajeti, miradi inaendelea. Lakini pia huwa tunafanya mikutano kwa wananchi, tunatembea kwa wananchi kuchukua kero. Unaenda kufanya mkutano wa hadhara kwa wananchi, unachukua kero, zile kero unazichukua za muhimu, ndio unaenda kuzifanyia kazi, unaibua miradi wanayohitaji wananchi.
Okay.
Sawa, kwa mwaka huu wa 2025 hayo ni miongoni mwa malengo ambayo mnakwenda kuyatekeleza, lakini kuna vile viporo ambavyo huwa vinakuwa vimeachwa nyuma nyuma, vinakuwa viko vingi vingi. Hivyo kwa mwaka huu mmejipangaje kuhakikisha kwamba tunavyoenda kwenye uchaguzi kila kiporo kinakuwa kimeisha?
Tunatarajia mpaka tutakapokwenda kwenye uchaguzi viporo vingi tutakuwa tumekamilisha. Kwa mfano kuna barabara hiyo niliyosema ya kutoka, inatoka Kabatini, inapita Mtapenda, inaenda kutokea barabara kubwa ya kwenda Ugala, inaunganisha mpaka barabara ya kwenda Tabora. Tunahakikisha kabla ya uchaguzi itakuwa imekwisha. Lakini kuna barabara ya kutoka Kabatini kwenda Isinde kwenda mpaka Mtambike, tunahakikisha mpaka baada ya uchaguzi barabara hiyo zitakuwa zimekwisha. Lakini pia vitongoji ambavyo havijafikiwa na umeme, mpaka uchaguzi utakapofika tutakuwa tumehakikisha kwamba vitongoji hivyo vimepata umeme, kwa sababu vyote viko kwenye mpango na mchakato unaendelea mpaka kufika mwezi wa 6, naamini vitongoji vyote vitakuwa vimepata umeme.
Sawa, kwenye kila miradi nadhani wananchi wanakuwa na kipaumbele cha mradi ambao wanakuwa wanatamani kwamba yani huu mradi at least uwe ndo umepiga hatua. Katika kata yako ni mradi upi ambao wananchi kwao ni kipaumbele zaidi?
Katika kata yangu, mradi ambao ni kipaumbele zaidi katika miradi ambayo tujakamilisha ni huo wa kupeleka umeme kwenye vitongoji, lakini pia maji katika kijiji cha Ndurumo na Ikorongo ambako maji ya mseleleko hawajapata, ule wana shida ya maji, na wenyewe tunaupa kipaumbele. Tutahakikisha paka kufikia mwezi wa 6 tumekamilisha Ikorongo na Ndurumo wanapata maji safi na salama. Lakini pia barabara ya kutoka Kamtambike, kutoka Isinde kwenda Kamtambike, na yenyewe tunaipa kipaumbele kwa sababu kule kuna wananchi wanalima kule wanapata shida kutoa mazao yao. Na yenyewe tunahakikisha mpaka kufikia mwezi wa 6 tutakuwa tumekamilisha.
Sawa, hivyo ni vipaumbele ambavyo wako navyo wananchi. Na labda kwa upande wenu nyinyi kama viongozi, ni kipaumbele kipi zaidi ambacho mtapiga nacho hatua kwa mwaka huu wa 2025 lakini kitakuwa kina tija kwa wananchi?
Kipaumbele kikubwa tutakachopiga nacho hatua ni umeme, kwa sababu umeme huu wa REA utafika wakati mpango huo utakoma. Kwa hiyo kabla huo mpango haujaisha, tunataka tuhakikishe kila kitongoji kimepata umeme, kila mwananchi ameingiza umeme kwenye nyumba yake kabla ya mpango huo wa REA haujaisha.
Mm.
Sawa, naona kipaumbele zaidi wananchi umeme, lakini kuna nyinyi viongozi ni umeme pia. Labda tutarajie nini umeme ukifika ukimfikia kila mwananchi? Kitu gani ambacho unahisi labda kitakuwa ni kikubwa zaidi ambacho kitaleta mabadiliko kupitia nishati ya umeme?
Kitu kikubwa kitakacholeta mabadiliko kupitia nishati ya umeme, kwanza saizi umeme unasaidia hata kupunguza yale majanga ya wizi na nini, sababu mwanga ni mwingi kule kijijini. Kwa hiyo inaleta amani ya kutosha. Lakini pia umeme huu, kuna wananchi wapo wana majiko ya gesi wanapikia, wanapunguza zile changamoto za kukata miti, kutafuta kuni au mkaa, wanatumia umeme kwa nishati za kupikia kwa umeme. Kwa hiyo faida kubwa tunaipata kupitia umeme.
Hiyo ya msamaha bure waweze kuifahamu kwamba inalenga watu gani.
Ndiyo, huwa tunatoa elimu hiyo kwa wananchi, hasa kwa watoto wadogo kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 5. Akienda hospitali na kadi yake ya kliniki, mtoto anatibiwa bure. Lakini kuna magonjwa mengine ni makubwa, yanakuwa ya gharama kubwa, yale hayatatolewa bure. Lakini magonjwa ya kawaida, malaria, UTI na nini, kifua, mafua ya kawaida yanatibiwa bure. Sasa unaweza kukuta mgonjwa na magonjwa makubwa mpaka anapewa rufaa, hawezi kutibiwa bure kwa sababu ile ni gharama kubwa na ni gharama nyingine. Lakini pia kwa wazee, ni kweli wazee wana msamaha, wanapewa vyeti vya msamaha, wanakwenda kutibiwa bure.
Mm.
Lakini kuna mzee ambaye hana cheti cha msamaha, lazima afuatilie apate cheti cha msamaha. Kwa hiyo tu niwaombe wazee wengi ambao wanaona kwamba ni mzee washughulikie wapate vyeti vya msamaha.
Mm.
Lakini pia kuna wazee wengine anaweza akawa mzee lakini ana nafasi, ana uwezo, analima, anapata vyakula vingi, ana biashara zake na miradi zake alizojiwekeza. Mzee kama huyo anaweza asitibiwe bure, akatibiwa kwa sababu ana uwezo, ana kipato.
Mm.
Lakini kuna wazee ambao hana kipato, amezeeka kweli, kazeeka kweli kweli, hata chakula ni shida, hao ndo wanapewa rufaa. Lakini anaweza akawa mzee ambaye inawezekana alikuwa mtumishi, amestaafu, ana miradi yake, ana vitu vyake pale. Watu kama hao kwa kweli hatuwapi msamaha. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu, wazee tunaowapa msamaha ni wazee wa aina gani.
Mm. Kuna hii mikopo ya 10% ya halmashauri. Mwamko upoje kwa wananchi wa kata yako?
Mikopo ya 10% mwamko upo kwenye kata yangu, wananchi wameshaamka sana na wameshapata mikopo, wengine vijana wamepata pikipiki, wakina mama wamepata hela. Lakini hapa Mama Samia alikuwa amefunga kidogo kulingana na changamoto zilizokuwa zimetokea za watu wengine kutokurejesha ile mikopo, akipewa anaona kama ni zawadi kapewa na serikali.
Mm.
Kwa hiyo mama alisimamisha hiyo mikopo, lakini amefuatilia halmashauri kupitia si madiwani tumesimamia kudai madeni kwa wale watu ambao walikuwa hawajalipa na saizi wamelipa, na mama ameshafungua dirisha liko wazi, wakati wote watu wanapata mikopo.
Mm. Hakuna zile kuna zile changamoto unakuta watu wanachukua mikopo wanapotea, hawaonekani, ndio ikapelekea kusimama kwa muda kwenye hili zoezi la mikopo. Kwenu wananchi wa kata yako mnawapa elimu kuhusu hili pia?
Ndiyo, tunawapa elimu na uzuri mikopo hiyo inatokea kwenye vikundi. Kwa hiyo tunahamasisha wale watu kwenye vikundi vyao wahakikishe wale wanaokopa nao kwanza ni waaminifu, lakini pia angalau wana dhamana ambazo wanajua kwamba huyu hawezi akakimbia akaacha dhamana zake hizi.
Mm.
Maana ukimchukua tu mtu kwamba kwa sababu ni Mtanzania akakope alafu baadaye anakimbia, anaitia hasara halmashauri. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wale wote wanaokopa wana uaminifu, lakini wana misimamo katika familia yao na wana vitu vinavyoonekana. Ndio maana hata ndio sababu kubwa ya kufanya watu wakakope kwa vikundi na si mtu mmoja mmoja.
Okay. Pata neno lolote la baraka, neno zuri kutoka kwa mheshimiwa. Karibu sana.
Asante. Mimi neno langu la mwisho, ninawaomba wananchi wa Mtapenda lakini wa Tanzania nzima waendelee kutuamini viongozi wao, kwa sababu majukumu wanayotutuma tunayatekeleza tukiwa tukishirikiana na wao, na waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambazo tunazifanya. Chama cha Mapinduzi kina cheni, kuna diwani, kuna mbunge, kuna rais. Kwa hiyo tunawaomba watunge mkono kuanzia sisi madiwani wao, mbunge na rais, ili haya maendeleo tuliyoyafanya tuendelee kuyafanya, pale tulipobakiza tumalizie. Tunaomba sana ridhaa yao waweze kutuamini. 2025 watupe tena mitano.
Sawa, labda
Na sisi tunasema 2025 tunatikisa.
Amina.
mimi nikupe swali la kichokozi kidogo, labda una wananchi watarajie kitu gani cha kipekee mwaka huu 2025 ili waweze kusimama na neno lako?
Mimi niwaombe wananchi, kwanza uongozi ni pamoja na wananchi. Yaani ukishirikiana na wananchi ndio unaongoza. Na mara nyingi uongozi huu tunaongoza, tunafanya yale mahitaji wanayohitaji wananchi. Unaangalia ni nini wanachohitaji, ndicho hicho wanachotekeleza. Kwa hiyo mimi niwaambie wananchi yale yote mahitaji ambayo hatujakamilisha 2024, tunawaomba, tunawahakikishia 25 tutakamilisha yote, na pia tutakayoibua tutayafanya. Waendelee kutuamini.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.